Kama ambavyo tumeeleza kwamba Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar imeonyesha utayari katika sekta ya kilimo kwa maana ya kuwasapoti wakulima kwenye eneo la pembejeo. Tulikuwa na kilio cha muda mrefu sana kwamba serikali kuondosha huduma hii kwa maana ya subsidy, kwa maana ya pembejeo za kilimo kwa kuwasapoti wakulima. Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi alipokuwa anafungua maonyesho ya siku ya kilimo Nane Nane mwaka jana pale Kizimbani Unguja Dole, serikali kupitia Wizara ya Kilimo tulimuomba Mheshimiwa Rais kwamba tufanye mazingatio kuwasapoti wakulima katika swala zima la uzalishaji kwenye sekta ya kilimo. Mheshimiwa Rais aliahidi au alikubaliana nasi kwamba tutaleta pembejeo kwa wakulima wa Zanzibar kuhakikisha kwamba wanapata nyenzo au wanapata sapoti katika kuzalisha, kukipunguzia shida na changamoto kilimo chetu cha Zanzibar. Na natacho kusema ni kwamba leo rasmi kama waziri mwenye dhamana ya kilimo natoa tamko rasmi kwamba serikali imetekeleza ahadi hiyo na Mheshimiwa Rais tayari ameshafanya uamuzi kwa kupatikana pembejeo zote zinazohitajika za mkulima ndani ya visiwa vya Unguja na Pemba. Leo hapa tuko kisiwa cha Pemba, kama ambavyo umeona kwamba tumepokea tani 510 za mbolea ambayo ya awali ambayo imeshafika katika kisiwa cha Pemba na tayari Wizara ya Kilimo tumeshaisambaza katika maeneo ya vituo vyote vilivyopo katika kisiwa cha Pemba, kwa maana kwamba wilaya Mkoani tunavyo vituo viwili, wilaya Chake Chake tuna vituo viwili na vituo wilaya Wete nako huduma hiyo inapatikana, na wilaya Micheweni katika maeneo ya Matangatuani na pale maeneo yote ambapo pembejeo hii inapatikana. Kwa hiyo ninachotaka kusema ni kwamba wakulima tayari mbolea imefika na mbegu wakati wote itafika. Tunachokiomba na dawa za kulia magugu, tunachokiomba na tunachokiagiza kwa wakulima, kilio hichi kilikuwa cha muda mwingi na mlizungumza zinyi wenyewe. Nachotaka kusema kwamba serikali tayari imefanya uamuzi, Mheshimiwa Rais ameridhia na tayari pembejeo hizo zimepatikana kwa wakati wa sasa. Tunataka tulime kisasa, tuvune kisasa, maana uvunaji wenye tija zaidi, ili tumhakikishie Mzanzibari na mwananchi yote atakayekuwa kwa Zanzibar kwamba usalama na uhakika wa chakula uweze kupatikana wakati wote. Kwa hiyo suala la bei na suala la uratibu wa mauzo, muda si mrefu nao tutatoa taarifa. Na tunawaomba wakulima, hatutaki kuona mnatumia mbegu ambazo si salama, hazijathibitishwa kwa mazingira ya Zanzibar, na tusitumie mbolea ambazo hazijathibitishwa, ambazo hazina mafanikio na badala yake zina madhara kwa ardhi. Kwa hiyo mbolea tuliyoleta ni mbolea ambayo ni rafiki na mazingira, kwa maana ni organic. Organic fertilizer ni mpango wa serikali kwa sasa, tunaendelea, zinafanya vizuri, ndio tumefanya majaribio na tayari tumejiridhisha pasipokuwa na shaka. Mkulima ambaye ataona kwamba bado ana wasiwasi, tuko tayari kwenda kufanya uchunguzi wa afya ya udongo katika shamba lake.